BW Media, stay informed.
Asante sana ndugu mtazamaji ambaye unafuatilia vipindi vyetu vya mwongozo wa kujifunza Biblia, kwa lugha rahisi tunaita lesoni. Siku ya leo ni somo la 9, somo ambalo linabeba muktadha mkubwa wa kitu kinachoitwa upendo. Lakini pia kichwa cha habari kinasema huduma inayosukumwa na upendo. Ni somo ambalo tunaenda kujifunza kinaga ubaga, kiundani zaidi, kulichambua, lakini pia kukufanya wewe uelewe na ukawasaidie na wengine. Mimi ni Baraka Mwambopo, nipo pamoja na wachambuzi wangu, nikianza na kulia kabisa Daktari Maduhu, punga mkono wa kuone. Safi kabisa. Lakini pia tupo na mchungaji huyu mafunzoni Edwin Mgisha, punga pia mkono. Naam, lakini pia tunaendelea kukualika kila siku. Siku ya leo tutaongozwa na fungu la kukalili kutoka kwa Daktari Maduhu. Karibu sana.
Fungua Biblia yako, kitabu ni Wakorintho wa pili sura ya kwanza aya ya 4. Fungu ambalo litaongoza katika somo la leo. Neno la Mungu linasema, maana katika dhiki nyingi na taabu ya moyo niliwaandikia na machozi mengi, si kwamba muhuzunishwe, bali mpate kujua upendo wangu nilio nao kwenu jinsi ulivyo mwingi. Huyo ni Mtume Paulo akiwaandikia Wakorintho katika Wakorintho wa pili sura ya 2 aya ya 4. Maana katika dhiki nyingi na taabu ya moyo niliwaandikia na machozi mengi, si kwamba muhuzunishwe, bali mpate kujua upendo wangu nilio nao kwenu jinsi ulivyo mwingi. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, mwingi wa upendo na rehema, asante kwa saa mwingine wa kuruhusu tuweze kujifunza habari zako. Tunaalika uwepo wako kawe pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu akafunue neno lako kwetu, akawe pamoja na mtazamaji na mfuatiliaji, tukaweze kufahamu hasa ulilokusudia tujifunze katika huduma ambayo inaendeshwa na upendo. Upendo wako ukawe pamoja nasi kwa wingi na kuzidi katika maisha yetu, katika jina la Yesu, amen.
Naam, asante sana daktari kwa utangulizi wa kutusomea fungu la kukalili au fungu kuu. Leo tunaenda kuangalia muktadha mzima wa Paulo, namna ambavyo Paulo ameishi maisha ya kuteseka kwa ajili ya wengine. Lakini pia fungu tu linatuonyesha kwamba Paulo anawaambia alikuwa nao katika mateso yao, lakini pia katika kuumia kwao kwa moyo. Alafu na yeye aliumia kwa machozi mengi. Natamani kupata utangulizi mchungaji. Kwa nini Paulo inaonekana hii kazi yake haikuwa nyepesi na anaifukia na upendo? Kuna nini hapa Paulo anataka kutuambia? Karibu.
Asante. Tunaenda leo kuangalia ya kwamba hivi ni nini kilikuwa kinampa moyo Paulo kuendelea na kazi wakati anapitia wakati mgumu sana katika kazi. Pengine Paulo angeweza kukata tamaa na kuchoka na kuishia njiani kama ambavyo wengi tunafanya, lakini yeye aliendelea kuwa na nguvu. Ni kwa nini? Paulo anaeleza ya kwamba katika safari yake ya utume haikuwa rahisi. Alipigwa na fimbo mara kadhaa. Paulo alichapwa mijeledi na Wayahudi. Paulo alipigwa mawe na karibu kuuawa. Na alipoponea kuuawa baada ya kuamka hakusema injili basi, kwani kafanye kazi zangu nyingine, akaendelea tena na injili. Paulo alifungwa gerezani, na akiwa gerezani akawa anaandika nyaraka kuwafariji walioko nje. Sisi tumezoea kwamba walioko nje ndio wanakwenda kuwafariji wafungwa gerezani. Sasa raundi hii aliyeko gerezani akawa anaandika nyaraka kuwafariji walioko nje. Paulo. Lakini Paulo akiwa kwenye safari za umishonari alivunjikiwa na meli mara tatu. Maanake ni kupona pona kufa maji. Lakini hata baada ya kuwa amepona hakusema hapana, huyu Mungu hayupo, mimi sifanyi hii kazi naacha tena, lakini akaendelea kufanya kazi. Na mwisho amekabili hatari nyingi ambazo kimsingi hakuchukua muda mwingi sana kuzieleza, lakini katika yote akaendelea kuifanya kazi. Siri yake ni nini? Ni upendo aliokuwa nao juu ya Kristo. Maana anasema ya kwamba kama Kristo ambavyo alijitoa kufa msalabani kwa upendo, akapitia maumivu makali Kwa ajili ya kutuokoa, hata yeye alisukumwa na upendo huo huo kufanya kazi ya kulihudumia kanisa hata katika wakati mgumu. Katika somo la leo tunakwenda kuchunguza kwa undani kwamba je, ni kivipi upendo uliweza kumfanya Paulo aendelee kustahimili kuifanya kazi hata katika wakati mgumu? Na jambo la pili tutaangalia, je, hata sisi leo katika maisha yetu ya utume tunawezaje kusukumwa na upendo kuifanya kazi ya Mungu hata katika wakati mgumu? Na jambo la tatu la muhimu la kujiuliza ni kwamba je, nyakati ngumu katika utume zinatoa mchango gani katika maendeleo binafsi ya mtu mmoja mmoja? Karibu katika somo la leo. Ni matumaini yangu ya kwamba utapata kujifunza na utapata kubarikiwa. Asante.
Naam, asante sana. Huyo ni Mchungaji Edwin Mbigisha akiwa anatuelezea utangulizi wa namna ambavyo ili somo la mtu aliyekuwa anaumia kwa ajili ya wengine. Lakini pia tunaenda kuangalia Paulo alipigwa mijeredi huyu jamaa. Lakini pia Paulo alipigwa fimbo, anasema mara 39. Akapigwa na mawe. Lakini bado anatufundisha kitu kimoja kinaitwa shukurani. Daktari Madu, shukurani hapa inaingiaje na tunaitafsiri vipi kwa muktadha huu ambao Paulo alipambana nao? Karibu.
Naam, asante. Najiuliza iweje sasa kwa mateso yote yale halafu bado anakuwa na shukrani, au shukrani inaonekanaje tunapopitia nyakati ngumu katika utume kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo? Ni kwa jambo moja tu, nalo si lingine, ni faraja. Faraja aliyoipata Paulo, aliyopewa na Mungu, na tena sio faraja baada au kabla au nje ya mateso yale aliyoyapitia, bali faraja katikati ya mateso yale ndiyo iliweza kumfanya akawa na shukrani. Hata anapoandika katika ile sura ya pili fungu la aya ya sura ya kwanza, sorry, Wakorintho wa pili sura ya kwanza aya ya 3 na ya 4, tutaisoma hapo, tutaona anafarijiwa na Mungu mwenyewe. Yapo mambo matatu ambayo napenda nishiriki na wewe hapa kwa habari ya shukrani. Kumbuka nilikwambia faraja aliyoipata kutoka kwa Mungu mwenyewe katikati ya mateso ndio ilimfanya kuwa na shukrani. Jambo la kwanza ni kwamba faraja ya Mungu huja katikati ya tabu na sio baada ya tabu. Tambua hili mpendwa, faraja ya Mungu huja katikati ya tabu. Ukisoma ile fungu nilokuambia Wakorintho wa pili sura ya kwanza fungu la 3 na la 4, anasema Mungu wa faraja zote ambaye hutufariji katika dhiki zetu zote. Dhiki zetu zote. Sijui dhiki gani unapitia, lakini tambua Mungu ndiye hutoa faraja, na hasubiri ishe, hasubiri kabla, bali ni katikati ya dhiki hiyo. Na anakuja kwa nini katikati ya dhiki? Anakuja ili kukuonyesha na kukuambia kwamba uwepo wake uko pamoja na wewe. Jinsi ambavyo alikuwa na Daniel tunduni, jinsi ambavyo alikuwa na Shadrach, Meshach katikati ya moto, jinsi ambavyo alikuwa na Paulo mwenyewe katika mateso yale, ndivyo ambavyo atakuwa na wewe katika dhiki yako. Kwa hiyo hata katika dhiki shukuru, kwa kuwa Mungu ndiye mfariji. Lakini jambo la pili la kujifunza katika shukrani ni kwamba tunafarijiwa ili tuweze kuwafariji wengine. Hebu soma lile fungu la 4. Utakuta Wakorintho wa kwanza hiyo, Wakorintho wa pili sura ya kwanza fungu la 4, utakuta kwamba Bwana aliyenifariji ili niweze kuwafariji watu wengine. Haupewi ili ubaki nayo wewe mwenyewe hiyo faraja. Faraja yako ni sehemu pia ya baraka kwa watu wengine. Kwa hiyo usibaki nayo. Huwezi jua, huenda kovu lako ikawa sababu ya kutia moyo na tumaini kwa mtu mwingine. Maybe your scar may be some source of encouragement to other. Kwa hiyo toka nje, waonyeshe watu nini Mungu amekutendea. Wakati Paulo anawaonyesha watu kwamba nilitakiwa kufa, lakini uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja nami, hatukuweza kufa. Tulitakiwa kudhurika na wanyang'anyi, hatukuweza kudhurika. Ni kipi hicho Mungu alichokutendea ambacho upo tayari kuonyesha watu wengine? Shiriki faraja yako. Ingekuwa ni mimi, ningewafariji vijana ambao huenda wana maombi makubwa baada ya masomo yao kupata kazi, kwamba nilipomwomba Mungu, baada ya uwepo wa Mungu, baada ya masomo yangu nikapata kazi. Inakuwa faraja kwa watu wengine. Sijui ni kipi Mungu alichokutendea, lakini shiriki faraja yako na wengine. Na jambo la mwisho katika habari ya shukrani, tambua ya kwamba mpendwa, taabu hujenga utegemezi kwa Mungu. Katika fungu la 9 utaipata vizuri hiyo. Taabu hujenga utegemezi kwa Mungu. Nikwambie tu sentensi hii fupi wakati ninamalizia ya kwamba comfort Is good but a poor master. Yani kupata ile furaha au kujisikia vizuri, kuwa katika mazingira ya utulivu ni mazuri sana, lakini sio mwalimu mzuri. Wakati wa changamoto, wakati wa tabu, ndipo unagundua utegemezi wako kwa Mungu. Huenda Paulo asingemwelewa sana Mungu kama asingekutana naye katika tabu ile, lakini alivyokutana naye akamwelewa zaidi. Je, katika tabu unayoipitia unatengeneza utegemezi wako kwa Mungu? Jiulize na uweze kutambua ya kwamba una sababu ya kushukuru katika kila jambo. Kwa sababu gani? Kwa sababu uwepo wa Mungu upo na wewe, kwa sababu katika tabu unamfahamu zaidi Mungu, na kwa sababu anakufariji ili uwafariji wengine. Amen.
Naam, asante sana daktari. Daktari alikuwa akituelezea kuhusu comfort. Na siku zote mazingira yakiwa mazuri, yakiwa yametulia kwenye utuli au utulivu, huwa tunahisi kama pia hakuna Mungu. Lakini tukichapwa vizuri huwa tunakumbuka kuna nani? Kuna Mungu. Hebu mchungaji, Paulo anaelezea sasa shauku yake ya kukubali kusema asante katikati ya magumu.
Ndio.
Je, hii ina maana kwamba Mungu anatupitisha kwenye magumu ili tukomae kiroho au ana maana gani?
Asante. Kuna msemo mmoja unasema kwamba bahari isiyo na dhoruba haitengenezi nahodha hodari. Ukweli ni kwamba uimara wa meli unaamuriwa na dhoruba ambazo imezishinda. Ikiwa una meli yako ambayo haijai kupigwa na dhoruba, hauwezi kutoka mbele ukasema meli yangu ni hodari. Sasa hiyo inamaanisha nini? Ni kwamba ukubwa wa matatizo unayoshughulika nayo ndio unaamua uko imara kiasi gani. Pengine unaweza ukasema kwamba niko imara mimi, lakini ikipita changamoto ndogo inakutikisa kweli kweli mpaka unajiona kabisa hapa unaweza ukamkana hata Mungu. Kwa hiyo kujibu swali lako ni kwamba Mungu ana ujumbe wa muhimu sana katikati ya dhoruba. Lengo lake kubwa ni kutufanya tuweze kuwa na misuli. Tukikuza misuli maana yake tunaweza kuwasaidia pia wengine kumuona Mungu kupitia sisi. Kwa hiyo Mungu ana nia njema sana na dhoruba na nyakati ngumu. Cha muhimu ni kujifunza kuzihimili ili uweze kuwatia moyo hata wengine waweze kumfahamu Mungu. Asante.
Naam, asante sana. Dhahabu safi husafishwa kwa moto. Usisahau hilo. Utapokuwa unapitishwa kwenye huo moto, wewe kubali. Na utakubalije sasa? Ndo tunakuja kwenye mada inayosema simplicity, utakatifu na weupe wa moyo. Kwamba unapitishwa kwenye moto lakini unatakiwa uwe mweupe moyoni alafu uwe mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo tabu zetu zisitupeleke mbali. Nataka kuelewa kwa nini Paulo anasemwa na mwandishi kama alikuwa ni mtakatifu na mtu mweupe wa moyo.
Asante. Sasa katika mada ngumu katika hii wiki ni hapa. Wakati ambapo una nia njema lakini unaowapelekea hiyo nia wanaipokea vibaya. Umejitoa kwa moyo kuwasaidia, lakini wanapoona wanaanza kuwa na mashaka kama kweli una nia njema kwao. Nitoe mfano mmoja mdogo kabla ya kuingia kwenye lesoni hapa, kwamba umemuona mtu anateseka na nguo, umeamua kwenda kununua nguo kumpelekea. Unapompelekea ili aweze kuvaa na kuficha uchi wake, anakuangalia, anakataa kupokea au anakuwa na mashaka, maana anaamini kwamba huenda una nia mbaya na yeye, lakini kiukweli kwa weupe wa moyo wako umedhamiria kwenda kumsaidia huyo mtu. Kwa hiyo namna pekee ya kufanya ni kuwa na utakatifu ama weupe wa moyo. Na Kiingereza kimetumia neno simplicity, maana yake ule uwezo wa kuweka ile nia yako wazi kwa urahisi, kwa njia rahisi zaidi ambayo kila mtu anaweza akakuelewa. Maana swali linakuwa ni hivi kwamba ni kwa nini Paulo alikuwa tayari kupitia zile yale yote anayoyapitia ili tu Kuwafikishia ujumbe wa Korinto. Na ndio sababu anasema, naomba tusome na mimi katika kitabu cha Wakorinto wa pili 1 ile aya ya 12 inasema kwamba kwa maana kujisifu kwetu ni huku, ushuhuda wa dhamiri yetu ya kwamba kwa utakatifu na weupe wa moyo tokao kwa Mungu, si kwa hekima ya mwili, bali kwa neema ya Mungu tulienenda katika dunia na hasa kwenu ninyi. Paulo anaweka wazi ya kwamba yeye amefanya kwa weupe wa moyo, amefanya kila linalowezekana, amefanya kwa namna rahisi zaidi, japokuwa kuna watu wengine wakawa na mashaka na yeye, lakini anaweka wazi ya kwamba hii nia niliyokuwa nayo nimepewa na Mungu kwa moyo mweupe, nimefanya kwa nia njema. Na hii ilikuwa ni hoja ya kuwashawishi hawa watu waweze kumpokea. Katika somo hili la siku hii ya leo, Paulo anashughulika na watu wanaokuwa na mashaka na utume wetu. Pengine unaenda katika kijiji unakuta wana mahitaji, kuna watu wenye mahitaji maalum. Unaamua kubeba mahitaji kwenda kuwasaidia wale watu, lakini ukiwafikia wanakupokea kwa mashaka, hawakuelewi. Namna pekee ya kufanya sio kuanza kuwalalamika, ni kunyenyekea chini, kujifanya mdogo na kuwaeleza namna upendo ulivyokusukuma wewe kufanya hivyo. Kwa sababu pale unapokuwa umejitoa kwa moyo kuwasaidia watu, alafu mwisho wasipokee ile huduma yako ya upendo, unabaki ukiwa na maumivu. Ujumbe wangu wa mwisho unapoenda kuhitimisha katika hichi kipande ni kwamba Paulo alihakikisha ya kwamba makusudi yake yalikuwa wazi na ya kueleweka. Pengine kuna watu wanashindwa kukupokea kwa sababu hawajakuelewa. Sio kila anayesema hapana ni kwamba amekataa. Pengine ukumpa nafasi ya kumuelezea vizuri. Hata Paulo mwenyewe hakuwa amemuelewa Yesu, lakini baada ya kuwa ameeleweshwa vizuri akaja kuwa mwanafunzi mzuri. Najaribu kusema ya kwamba usimkatie tamaa mtu ambaye umekuwa ukimfundisha kila siku hakuelewi. Tafuta nafasi nyingine ya kumueleza kwa namna rahisi. Onesha namna ambavyo upendo unakusukuma kuweza kumgusa huyo mtu. Usikate tamaa, mwisho wa siku atakuelewa. Kwa sababu Paulo alikuwa anapigwa, baada ya kupigwa anatoka anarudi tena. Hakukata tamaa akasema watu sirudi tena. Wewe umeenda mara moja kumhubiria, umemwalika kanisani mara moja, amegoma kuja, umeachana naye. Ujumbe wangu katika somo la leo ni kwamba kuwa na weupe wa moyo, naweka hoja yako katika namna rahisi ambayo anaweza kukuelewa, alafu rudi tena, mpe nafasi nyingine ya kumueleza. Huenda akakuelewa na akamchagua Yesu Kristo. Asante.
Naam, asante sana mchungaji kwa namna ambavyo umelielezea hili somo la utakatifu na weupe wa moyo. Lakini nitamani kujua Daktari Madu, wakati tunazungumzia utakatifu na weupe wa moyo, anaonekana Paulo ana wapinzani. Upinzani hujaanza Tanzania, ulianza tangu zamani. Watu wanapingaga tu na wanapinga nia njema ya nani? Ya Paulo. Sasa ndugu mtazamaji angetamani kujua waliokuwa wanapinga walikuwa wanapinga nini, mpaka Paulo anajielezea we kwa Korintho mambo mengi. Tunatamani tujue walikuwa wanampinga nini. Karibu tuelezee kidogo.
Naam, asante. Kwani hawa jamaa wa Korintho walipinga nini bwana? Tena hiyo sentensi Paulo mwenyewe ndo aliyesema vile kwamba yeye ni mtakatifu na msafi wa moyo. Watu wakaja juu bwana, haiwezekani, haiwezekani. Mbele nitakwambia ruti kwa nini Paulo hakutaka kwenda Korintho licha ya kwamba mwanzoni kulikuwa na ratiba ya kwenda kule. Sasa hii inagusa kiini na kitu tata sana ambacho kipo katika jamii. Kuna wakati mwingine mtu ulishagawahi kujiuliza kwamba nia ovu tendo baya au tendo jema nia ovu? Tulia nami, fuatana hapo, nitakupa utofauti wa habari hiyo, utakatifu na weupe wa moyo. Nizungumze maneno haya wakati wale watu wanampinga na wakati yeye mwenyewe anakuja anaiweka wazi nini alikuwa anamaanisha utakatifu na usafi wa moyo. Tambua ya kwamba kipimo pekee cha wema au mtu mwema Ni hayo mambo mawili, ni utakatifu na usafi wa moyo, ni holiness and purity. Hayo mambo mawili, sio moja. Ikiwepo holiness alafu hakuna purity, tutakuwa na mashaka. Ikiwepo purity alafu hamna holiness. Kwa hiyo hayo mambo mawili, usafi na utakatifu. Kwa nini? Kwa sababu holiness inahusika na habari ya nje, watu wanaona nini, unatenda nini kwa watu, lakini purity inahusika na habari ya ndani. Sasa kwa kuwa inakuwa hivyo, nikwambie hivi, kukiwa kuna tendo jema na kuna nia ovu, unaiharibu nafsi yako. Kukiwa kuna tendo jema lakini kuna nia ovu, unaiharibu nafsi yako. Pigia mfano, kwa mfano hata mimi hapa ninapozungumza na wewe, ikiwa tendo langu ni jema kabisa, hapa ninafanya tendo jema la kujifunza neno la Mungu, lakini ikiwa nia yangu ikiwa ni kwa ajili nionekane, ninafundisha, ninafanya nini, hapo tayari ninakosa usafi, maana naiharibu nafsi yangu. Lakini jambo la pili katika nia na tendo ni kwamba ukiwa una tendo ovu lakini una nia njema, unaharibu watu wengine. Hapa ndo unakutana habari mtu anapojiuliza anaiba ili aweze kumsaidia mgonjwa, labda anauguza, labda anachukua zaka, matoleo na sadaka kwa ajili ya jambo fulani. Nia yake ni njema kabisa, lakini tendo ni ovu, unawaumiza wengine, kwani unayemwibia anaathirika. Unapoiba zaka na sadaka unaathiri utume. Sasa jambo la tatu ambacho nilikwambia kipimo cha wema na mtu mwema ni utakatifu pamoja na usafi. Inabidi nia iwe njema na tendo liwe jema. Nia iwe njema na tendo liwe jema. Ninapomaliza kwa habari ya utakatifu na weupe wa moyo, usiwe na tendo jema lakini nia ovu, hapana. Usiwe na nia njema lakini tendo ovu, hapana. Kuwa na nia njema na tendo jema. Jambo la pili la kujifunza ni kwamba usiache kuwa mwaminifu eti kisa tu watu wamekuelewa vibaya. Watu walimuelewa vibaya Paulo, wakamshutumu, wakamzonga, lakini alidumu kuwa mwaminifu. Vipi watu wanapokuelewa vibaya kwa tendo lako jema? Unasusa hiyo, unasusia, unawaachia hata kanisa lao. Labda ni huduma, unawaachia hata huduma yao. Kumbuka tunazungumza huduma inayoendeshwa na upendo. Unaacha sasa. Dumisha uaminifu. Mtu mwingine anapojua kwamba wanapokuchukulia vibaya wanasema, sasa nafanya. Si mwanzoni nilikuwa sifanyi. Labda anamshutumu vibaya kwa habari ya uasherati na uzinzi, anasema sasa nafanya. Labda amemshika mmewe anafanya zinaa, anasema sasa na mimi naenda kufanya. Hapana, usiache uaminifu kwa kuwa watu wamekuelewa vibaya. Na jambo la mwisho, usihukumu wengine bila ushahidi. Wewe ona tu, ila usihitimishe kwa nini amefanya hivyo. Kumbuka ya kwamba usafi wa moyo lakini na nia iliyo njema na utakatifu ndivyo vipimo ambavyo vitaweza kuthibitisha nia ya mtu, tendo la mtu. Amen.
Naam, asante sana Daktari Madu kwa ufafanuzi wako mzuri wa namna ambavyo tunaweza tukaona utakatifu unavyokuja na moyo mweupe. Purity ni kitu kizuri sana, unatakiwa nawe ukawe nacho. Na ukiwa mweupe sana huwa unafanya weusi wakuchukie. Kwa hiyo wewe usiseme mimi bwana nitachukiwa. Kuna watu wanasema sisi tumenyooka kama Paulo, nyookeni hivyo hivyo, haleluya. Lakini tusisahau kitu kimoja. Upendo hubadilisha mipango. Hata kama umenyooka sana, lakini pia kuna muda ruhusu upendo. Haleluya. Sasa nataka mchungaji utuelezee namna gani ambavyo kwa mtu kumpenda mtu au watu anaamua kubadilisha mipango yake ya halali na kwenda kuwasaidia. Tupe kidogo hapa muhtasari tujue.
Katika hichi kipengele tunamzungumzia Paulo ambaye Paulo kiukweli alikuwa ni strategic person. Yaani ni mtu ambaye alikuwa amepangilia mambo yake kweli kweli. Kiasi kwamba naweza nikasema ni choleric ambaye kiukweli akiweka mpango kuubadilisha ni ngumu. Lakini ni choleric ambaye alikutana na upendo uliomfanya awe humble, awe mnyenyekevu kiasi kwamba alipokuwa amefanya kitu kwa nia njema, alafu kile kitu kikatafsiriwa vibaya, alikuwa tayari kuchukua muda mwingine kwa ajili ya kusahihisha lile jambo na kuweza kufanya mpango mwingine kwa ajili ya kuwasaidia Wakristo wenzake. Upendo unapaswa kuwa juu hata ya mipango yetu. Kwa uelewa wa jumla, naweza kusema ni kwamba Tunaweza tukasema kwamba tuna mipango mingi mizuri na tunapaswa kuitimiza, lakini je, hiyo mipango inapokumbana na suala la upendo, je, kipi kinakuwa juu ya chenzake? Kama wanadamu tunaweza tukasema ya kwamba twende mbele, lakini Mungu anasema ya kwamba upendo unapaswa kuwa ni kipaumbele hata zidi ya mipango yetu. Ni kweli tunapaswa kupanga, lakini tunapogundua kwamba upendo unaweza ukapatikana kwa mpango mwingine ulio bora zaidi tuliokuwa nao, tunapaswa kuchagua ule mpango unaoonesha upendo. Tusiwe ni watu wa kushikilia mambo na kuhold na kusema hapana, ni lazima iwe hivi. Paulo kwa asili alikuwa ni mtu wa namna hiyo, lakini tunashuhudia katika hii habari ambayo anakuja kuzungumzia Dr. Maduhu ya kwamba upendo ulimsukuma kubadilisha mipango. Na unapoendelea kusikiliza, endelea kufikiria namna ambavyo hata wewe una mipango yako ya kifedha, una mipango yako ya kiuchumi, mipango ya safari, ambapo unaweza ukafikia hatua ukaona ya kwamba naweza nikaahirisha baadhi ya mpango ili niweze nikamguse mtu fulani katika maisha yake, na Mungu atakubariki kwa sababu ndio wito mkuu tulioitwa katika kipindi hiki cha siku za mwisho. Asante.
Naam, asante sana. Mchungaji amekuwa akituelezea kidogo kuhusu namna ambavyo unaweza ukauweka upendo mbele, hata kama una asili yako. Hiyo asili ya genetic kuumbwa isikufanye ukawa rigid sana na ukaacha upendo wa Kristo. Naona kuna Timothy hapa. Timothy anaonekana kama ripota. Timothy analeta kwa lugha ya kimtaani analeta umbea hapa kwamba mzee Paulo kuna mambo yanaendelea kule wapi? Korintho. Na kadiri unavyoendelea na itinerary yako, nampenda Paulo, pastor umesema ana itinerary iliyonyooka. Ukiendelea na itinerary yako eti uende Makedonia, upitie sijui wapi, kuna vitu vinaharibika wapi? Mahali mambo yanaharibika Korintho. Hebu tupitishe kwenye huu mchakato ili ndugu yangu anayetuangalia ajue kuna story gani Paulo anaipata kutoka kwa Timothy, alafu mbona hapa Paulo anaogopa kwenda? Atachapika tena fimbo au atapigwa mawe? Aliogopa mawe. Hebu tupitishe kidogo Daktari Maduhu.
Naam, asante sana. Kubadilisha mipango kwa ajili ya upendo. Timotheo, Tito ilikuwa ni moja kampani ya nguvu sana katika huduma ya Paulo. Na mwanzoni katika ile mipango ambayo ilikuwa imepangwa awali, kulikuwapo na ruti ambayo tayari iko bayana kabisa, watu walikuwa wanaifahamu. Na hiyo ruti ilikuwa kwamba Paulo aanzie Efeso, aende Korintho, akitoka pale aende Makedonia, awarudie tena Korintho mara ya pili, alafu amalizie Yudea. Lakini sasa ruti ile ikabadilika, badala ya kutoka Efeso kwenda Korintho, Makedonia, Korintho tena afu Yudea, ikabidi apige Efeso alafu aende Troa, aende Makedonia, alafu mwishoni amalizie na Korintho. Sasa naomba niseme nukuu hii hapa ya kwamba panga mipango lakini penda watu zaidi. Panga mipango yako lakini penda watu zaidi. Kumbuka tunazungumza habari inayosema huduma inayoongozwa na upendo.
Amen.
Tuchukulie tu, turudi katika kisa kile cha yule Msamaria. Wale Walawi na wakuhani huenda katika mipango yao walikuwa wanawahi kanisani katika ratiba zao, lakini wakakutana na yule mtu pale chini, hawakuweza kubadilisha mipango yao, waliendelea. Ila Msamaria alikuwa na mipango yake, sio kwamba alikuwa nobody with nothing to do, alikuwa na mipango yake, ila anakutana naye kwa sababu ya upendo akabadilisha. Na kuna wimbo wa waimbaji fulani wanaimba, Mungu ni mkubwa kuliko kila kitu na hakuna kitu kikubwa kuliko upendo. Nothing is big than love, maana Mungu ni upendo. Kwa hiyo hakuna kilicho kikubwa zaidi ya Mungu. Panga mipango yako vipi, lakini penda watu. Upendo unajua muda wa kuja na unajua muda wa kutokuja. Paulo hakuenda Korintho kwa mara ya kwanza kwa sababu ya faraja. Yeye aliona huenda nikiwa pale nitakuwa huzuni sana kwao. Tutaiangalia mbele vizuri habari hiyo. Lakini kuchelewa sio kukataliwa kabisa. Licha ya kwamba alichelewa kule Korintho, licha ya kwamba katika maisha yako huenda ukaonekana umechelewa sehemu fulani, ni bora kuchelewa kuliko kutokufika kabisa. Kwa hiyo nimalizie na maneno haya ya kwamba unapopanga mpango wako, tambua ya kwamba kwa ajili ya upendo kuwa tayari kubadilisha. Ni mara ngapi katika mipango ya huduma makanisani, katika mabaraza, mipango mbalimbali, tunapanga effort, tunapanga majuma, tunapanga mahubiri, lakini linatokea jambo hapo katikati kwa nia ya upendo kabisa, labda kwa ndugu au kwa wale tunaowaendea, hatuna budi kubadilisha. Ukipenda, hata kama ni mpango mzuri, utamtoa yule ng'ombe aliyedumbukia shimoni. Haitokuwa tu kwamba sasa kwa kuwa ni Sabato, hakuna, hapana. Utamtoa yule ng'ombe. Bwana tusaidie tukaweze kuona upendo kuwa kitu kikubwa kabisa kitakachoendesha huduma yetu katika mikakati yetu. Itakapotokea jambo la kufanya kwa ajili ya upendo kwa mtu fulani, tulifanye. Amen.
Naam, asante sana daktari. Daktari, kuna namna unaleta hoja zako na naamini skola mwenzangu kule unaelewa. Kitu kinakuja bila kufikiria, lakini kinakuja murwa. Haleluya. Tumeiona itinerary ya Paulo, lakini pia tumeona changing plan yake, namna ambavyo alibadilika. Sasa leo tunakuja kuona namna ambavyo wewe unaweza ukamsapoti kiongozi wako anapopitia kwenye magumu. Haleluya. Na mwandishi yeye anasema hapa ni msamaha na uthibitisho wa upendo. Mchungaji, tupite kidogo hapa. Tito anaonekana anakuja upande wa Paulo sana kum back up. Mzee asiaibike. Alafu na Paulo anasema kwamba moyo wake umeburudika kwa sababu Tito ametengeneza positive mind ya watu. Kumbe hiki kitu kinawezekana. Tukaacha kukaa upande wa wengi, tukakaa upande wa ukweli wa mtu mmoja. Tuelezee kidogo hii story hapa imekaaje.
Asante. Ukiangalia ukiokota kutokea alipodondosha Dr. Maduhu ya kwamba kulikuwa na hali ambayo si njema sana katika kanisa la Wakorinto. Sasa tunakuja kumuona Tito anakuja kwa Paulo akiwa na habari angalau ambayo inamtia moyo Paulo. Tunamuona Paulo akifurahi. Na unajua ni kwa nini Paulo anafurahi? Ni kwa sababu ya kwamba hajutii kwamba aliandika waraka mgumu kwenda kwao, ila anafurahi ya kwamba katika ule waraka mgumu watu wamepata toba na wameamua kurudi. Maana hapa Tito anamletea habari ya kwamba watu wako upande wako. Ni kweli kuna kipindi walikuwa hawako na wewe, kimsingi walikasirika na hawakuwa upande wako, lakini sasa hivi nakuletea habari njema, kiukweli wako upande wako. Na hii ni wakati ambapo kama kiongozi unachagua kumkosoa mkosaji, lakini kwa upendo. Hoja ambayo nataka tuiangalie vizuri kwa umakini ni kwamba je, unaweza kumpendaje mkosaji? Maana upendo wa Mungu unampenda kila mtu. Sasa unawezaje kumpenda mkosaji? Kwa njia ya kumsaidia. Na naomba tuende tukasome katika kitabu cha Wakorinto wa pili ile, naomba nikusomee kuanzia aya 9. Anasema, maana naliandika kwa sababu hii hapa, ili nipate bayana kwenu kwamba mmekuwa wenye kutii katika mambo yote. Lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe. Kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe kwa ajili yenu mbele za Kristo, shetani asije akapata kushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Hoja ya Paulo ni kwamba mtu anapokuwa amekosea, tunajaribiwa sana kumchukia, na tunaona habari ya kwamba hata katika makanisa yetu kuna mtu ambaye ni mdhambi, ambaye anafanya dhambi ambazo tunazifahamu na ni dhambi za kuaibisha. Kwa mfano, yuko mtu ambaye ni mzinzi, labda ambaye amekamatwa ugoni, au labda yuko mlevi ambaye ni kiongozi wa kanisa lakini ni mlevi na tunamfahamu. Je, huyu mtu huwa tunaishi naye vipi? Je, tunampenda vipi? Hatua ya kwanza, watu wengi huwa wanaogopa kusema maneno magumu ya kumsaidia huyu mtu. Sasa huyo mtu sio Paulo. Paulo yeye aliwaambia kwa maneno magumu. Utakuwa unakumbuka kwamba umeona katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 5 anazungumzia habari ya zinaa ambayo hata watu wa mataifa wanaishangaa kanisani.
Paulo hakuficha ficha hili jambo, na pengine tungesema kwa sababu Paulo alitamani kuufanya Ukristo uwe ni dini safi, asingesema hizi habari, lakini Paulo anasema hili jambo waziwazi ya kwamba mtu mdhambi anakemewa. Wewe kiongozi usiogope watu kutokuwa upande wako eti kwa sababu unaogopa kwamba ukikemea madhambi yao hawatakuwa upande wako. Paulo alikemea dhambi na hawa watu wakamkasirikia, lakini baada ya kuwa wamemuelewa wote wanarudi upande wake, na ndo Tito anarudi kumpa habari hiyo. Sikiliza, Paulo anatufundisha ya kwamba unapomwona mtu anayekosea mkosoe kwa upendo. Tena anasema maneno magumu yanayolenga kuuponya moyo ni mazuri zaidi kuliko hata maneno ya faraja. Pale wakati unapokosea mtu akakufuata akakuambia ndugu yangu hapo unapotea, usikasirike. Huyo mtu ana nia ya kukuponya. Unapokwenda hospitali ukiwa unaumwa, nesi anakuchoma sindano na ina maumivu kweli kweli, ndio njia ya kukusaidia kupona. Akisema basi tusikuchome sindano, utaponaje? Wanapenda kutoa mfano mmoja nikiwa nazungumzia mfano. Mwalimu wangu ambaye alinifundisha taaluma ya kuosha vidonda darasani aliniambia hivi, alituambia kidonda inabidi ukioshe mpaka kitoe damu.
Hallelujah.
Akasema kama ukiona akijatoa damu hujamsaidia huyo mtu, umemuongezea matatizo.
Okay.
Sasa alitujengea kitu ambacho watu wengi wanasema ni ukatili, kwamba ukiniletea kidonda ninakiminya kweli kweli, natoa uchafu wote mpaka kitoe damu. Kikitoa damu, nasema ehe, nimekusaidia. Kwa hiyo hata pale wakati ambapo viongozi wanakuminya kweli kweli, usiangalie yale maumivu, angalia na kushepu ili uje kuwa vipi. Ukiliona hilo jambo utabarikiwa na hiyo habari itakuwa ni njema. Lakini jambo la pili, ukiwa kiongozi usiogope kuwakosoa watu, hata wakati ambapo utaona kwamba wako sawa, wakati watakapokuelewa watakuja kuungana na wewe, nawe usiache kuifanya hiyo kazi. Asante.
Naam, asante sana. Mchungaji enzi zake akiwa nesi alikuwa anakamua vidonda na mpaka damu itoke. Na wewe kiongozi pia usiwaze, kamua tu. Kamua mpaka damu zitoke. Na damu zikitoka lazima uliyemkamua kuchukie. Alafu akipona atakupenda kama Wakorintho walivyompenda tena Paulo. Daktari Madu, kuna issue hapa ya kanisa na nidhamu. Alafu pia anasema haya yote ambayo yatakuwa ya kinidhamu na kanisa basi yajengwe juu ya upendo. Hebu tupitishe kidogo namna ambavyo kanisa linaweza pia likatumia hii formula ya Paulo kufanya kanisa likae kwenye mstari. Karibu.
Asante mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Asante pia Pastor kwa ufafanuzi mzuri huo. Natumaini umeelewa. Ngumu kumeza dawa chungu, ila meza ndo tiba yako hiyo, utafanyeje sasa? Haya, tuje kwa habari ya nidhamu na upendo. Nizungumze mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba upendo wa kweli huadhibu, lakini haumalizi uhusiano. Kiko chombo cha nidhamu kanisani, baraza na nini, cha kuleta adili katika kanisa. Na kumbuka tunazungumzia huduma inayoongozwa na upendo. Upendo huadhibu, yani hakuna namna ambavyo upendo unaweza kuadhibu, utakuadhibu tu, lakini usiweze kumaliza au usiweze kuondoa ule uhusiano. Kwa sababu gani? Kwa sababu baada ya kusamehe, fariji, na utakavyofariji utamthibitisha tena huyo mtu katika upendo. Tuchukulie mfano mdogo, Petro. Wakati Petro amemkana Yesu mara tatu, Yesu anarudi anamuuliza mara tatu, na baada ya kumuuliza pale anamsamehe, na baada ya kumsamehe Petro anafarijika. Anapofarijika sasa anaambiwa lisha sasa kondoo zangu, maana ushajua kosa lako lilikuwa lipi. Kumbuka, usipoadabisha, usipoadhibu huo upendo, dhambi itapelekea hatia, na mtu yule atakapokuwa na hatia kubwa sana, mwisho wa siku atakata tamaa, hatorudi tena katika zizi la upendo, na asiporudi nafsi hiyo tutakuwa tumeikosa. Kwa hiyo upendo wa kweli huadhibu, lakini haimalizi uhusiano. Lakini jambo la pili ni kwamba unapoamua kusamehe na kufanya msamaha, sio tu kuachilia pale, lakini hakikisha Upendo huo, msamaha huo unamrudisha mtu katika upendo. Kuna watu katika mazingira ya kawaida kabisa atakwambia amekusamehe au anasamehe, lakini unakuta bado wanafanya jambo fulani. Ukifanya tu kitu anasema da, ase unakumbuka bwana ulifanya jambo fulani. Yani anakufanya urudie tena kukumbuka yale mambo, anakumbushia. Anasamehe lakini bado anakuwa na mashaka. Anasamehe lakini bado anamuepuka yule yule aliyemsamehe kwamba sio hivi. Hapana. Upendo baada ya kusamehe unarudisha katika familia. Mwisho, katika kuleta nidhamu katika kanisa na njia ambayo Paulo aliweza kuitumia kwa Wakorintho, aliwaeleza waziwazi dhambi yao, aliwaeleza ubaya wao, lakini mwisho wa siku anawaandikia kwa machozi mengi, maana kwa chozi lake lilikuwa sawa na lile la Kristo alipotazama Yerusalemu. Licha ya kwamba walimtesa, walimpiga, lakini nia yao ilikuwa ni wokovu. Na ndio lengo la upendo. Utafuta ushirika, utapewa karipio, lakini ikiwa ilifanyika kwa upendo na wale wazee na wale baraza, lazima lengo lao litahitaji wewe urudi. Usichukie unapoonywa, chukua hiyo ni dawa, imeze, kwani ni kwa tiba yako. Na wewe unayetoa dawa, hakikisha mgonjwa anapona. Usitoe tu dawa ukamwacha huko huko, fuatilia aweze kupata tiba, arudi katika uzima wake. Amin.
Naam, asante sana daktari kwa namna ambavyo umeelezea kwamba kanisa lolote lile ambalo lina nidhamu lazima liwe na marudi, na marudi yanafanya nidhamu ionekane njema. Kumbuka sisi tunamtangaza Kristo si tu kwa mdomo, lakini pia kwa mwonekano na mwenendo wetu. Tunaenda mapumziko mafupi, tutarudi ili tumalizie sasa ile hoja inayosema ushindi katika Kristo. Kaa nasi hata mwisho.
BW Media, stay informed.
Naam, asante sana. Tunakukaribisha tena tunaporudi katika mada hii inayosema ushindi katika Kristo. Naam, mchungaji, tukiangalia hapa Paulo anaonekana akiwa na furaha.
Ndio. Ndio.
Kumbuka huku nyuma wataalamu wa mambo wanasema Paulo hakuwa mtu mkubwa sana.
Ndio.
Alikuwa mdogo mdogo, inawezekana kama mimi hivi. Lakini amenyooka sana. Na sura yake haikuwa ya kutabasamu tabasamu, maana alikuwa amepewa mambo magumu na mazito ya kufanya. Lakini hapa inaonekana ana blast of joy.
Ndio.
Ana tabasamu zuri. Alafu kilichonifurahisha tena anasema akawa anamsubiria rafiki yake Tito ampatie habari. Hebu tupitishe kidogo mtazamaji naye afahamu hii habari.
Asante. Baada ya kazi ngumu sana aliyoifanya Paulo, hapa tunamuona akiwa anashangilia. Na Paulo anashangilia nini? Ndo kinatupa kipimo ama timazi ya utumishi katika kanisa. Sikiliza mpaka mwisho, nitakuuliza swali la mwisho kwamba wewe huwa unafurahiaga nini kanisani?
Amen.
Kinaamua wewe ni nani katika hili kanisa. Sasa sikiliza. Paulo anasema kwamba, tusome katika Wakorintho wa pili 2:14, anasema ya kwamba ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Kuna mambo matatu hapa ambayo yanamfanya Paulo ashangilie. Cha kwanza ni kwamba Mungu ndiye anayetushangiliza, yaani furaha yetu anatupatia Mungu. Lakini jambo la pili ni kwamba anatupaje hii hapa, anatushangiliza vipi? Ni kwamba kupitia kazi yetu. Hii ni pointi ya mwisho anaposema kwamba kila mahali kwa kazi yetu. Lakini hiyo kazi inafanya nini? Ndipo katikati ya fungu anasema ya kwamba kudhihirisha harufu ya kumjua yeye. Nikiweka sawa mambo ni kwamba anayetoa hiyo shangwe ni nani? Ni Mungu, si ndivyo? Anaitoa vipi? Ni kwamba harufu ya kumjua yeye inaenea. Na inaenea vipi? Kupitia kazi yetu. Paulo anashangilia kwa sababu kwa waraka mkali ambao waliwaandikia watu wa Korinto walipata kubadilika na harufu ya Kristo ikaenea kote katika Korinto.
Kile kitu kinampa furaha ya kwamba Mungu amempa shangwe yeye kama kiongozi wa dini, kama kiongozi aliyepewa kuongoza kanisa, kwamba kazi yake imezaa matunda, na matunda yake ni yapi? Harufu ya Kristo imeenea kwa watu. Hichi ndicho kipimo ambacho mimi kwa kweli kimenigusa kama miongoni mwa watu ambao tunapiga hatua kusogea katika uongozi wa kanisa, ya kwamba kama kiongozi mafanikio yangu ni kuona kwamba harufu ya Kristo imeenea kwa watu. Pale ambapo baada ya kazi ngumu uliyoifanya, ikiwa ni kwa machozi, ikiwa ni kwa kupigwa, ikiwa ni kwa kukataliwa, lakini mwisho harufu ya Kristo inaenea kila kona. Watu wanapotazamana wanamuona Kristo katikati yao, wanahisi farijiko kwa sababu ya Kristo. Pale ndipo kazi yako imezaa matunda na unaipata furaha ya kweli. Kwa hiyo ushindi ambao Paulo anaushangilia ni matunda ya kazi yake. Wewe unashangilia nini katika siku hii ya leo? Umefanya kazi kwa kiasi gani ambapo unaweza ukakaa ukasema kwa kweli ninashangilia? Tukiendelea mbele utakuja kuelewa kwa nini Paulo anapokwenda kufa halalamiki, anafurahi. Ni kwa sababu anayaona matunda ya kazi yake. Kuwa na shauku hata na wewe kwamba angalau yaonekane matunda ya kazi yako, maana Mungu anatamani kututumia ili kuieneza harufu ya Kristo kwa watu. Je, umejitoa kiasi gani katika kufanya kazi hiyo? Katika somo la leo, mimi binafsi nimekuwa na shauku, nawe kuwa na shauku ya kwenda kuieneza harufu ya Kristo, ili hata kazi yako itakapokuwa imemalizika ukapate kushangilia katika Kristo kama ambavyo Paulo ameshangilia. Asante.
Naam, asante sana Pastor kwa namna ambavyo unaelezea vizuri. Kwa sababu tunaishi kwenye hii dunia ambayo tuna vijana wengi na sisi ni vijana. Paulo hapa tungekuwa duniani tungesema ametoa GG. Yani amescore mbili. Amescore vipi? Anatuonesha hapa Daktari Madu kwamba amewini Troa wakati anashangilia Troa, amewini na Korintho.
Amewini na Korintho.
Alafu sherehe inaenda kulika Makedonia.
Makedonia.
Haleluya. Hebu tupitishe kidogo naye mtazamaji aone hii story imekaaje hapa.
Naam, asante na washukuruni nyote sana. Katika historia ilikuwa kwamba zamani sasa zile ilikuwa ukishinda, unaposherehekea ushindi unaingia unapewa manukato. Unapewa manukato yale, unapoingia katika mji, mji wote unabaki unanukia harufu nzuri. Na ndio maana Paulo anatumia hapa hiyo istiali ya manukato kama harufu. Harufu kwa maana gani? Katika maisha yetu ya kawaida tu ya Ukristo, ushindi katika Kristo, tunazungumzia ushindi katika Kristo. Sasa baada ya dhiki mtu ameshinda, umeshinda, unawaacha na harufu gani watu wanaokuzunguka? Mtu akikaa na wewe nusu saa, lisali moja hivi, atatoka na harufu gani pale? Itakuwa harufu nzuri, manukato mazuri yanayovutia, au itakuwa harufu mbaya? Atatoka atasema, wewe kweli ni mcha Mungu, wewe ni mtu wa Mungu, ni mkweli, ni mwadilifu, ni msafi. Au atatoka pale atasema wewe ni kambea, muongo muongo, mwanga, mchawi. Atatoka na harufu gani ukikaa na mtu? Yapo utajiuliza wewe mwenyewe kama mchungaji alivyokuacha na swali kujiuliza. Lakini jambo la pili kwa habari ya harufu, tambua ya kwamba Wakorintho wa pili 3, Wakorintho wa pili 3 fungu la 3. Je, tunaanza tena kujisifu wenyewe? Angalia Paulo huyo. Au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Biblia inatumia kielelezo cha nuru, wewe ni nuru. Inatumia kielelezo cha taa, inatumia kielelezo cha chumvi, wewe ni chumvi ya ulimwengu. Inatumia kielelezo cha barua, wewe ni barua. Inatumia pia kielelezo cha manukato safi. Sasa utakapofanya hayo yote, watu wote hawatakupokea jinsi ilivyo, na ndio maana Paulo alipata wakati mgumu sana, licha ya kwamba aliweza kueleza, aliweza kuonyesha ushindi katika Kristo, lakini wengine walimchukulia dhaifu, walimchukulia mtu wa kujisifu, walimchukulia tofauti. Ni kuache na habari hii tunapozungumzia ushindi katika Kristo. Huenda ukiwa nuru, dunia isikupokee jinsi ambavyo inatakiwa. Dunia ni giza, wewe ni nuru, lazima utapata ushindani. Ukiwa ni barua iliyoandikwa, Inaweza ikasomeka vizuri kwa mwingine, vibaya kwa mwingine. Ikiwa manukato inaweza ikapokelewa tofauti na watu wengine. Lakini nakutia moyo, najitia moyo pia mimi mwenyewe. Almadam wewe ni manukato, hakikisha unanukia vizuri, hakikisha unabaki na kumbukizi njema, kama ambavyo manukato yanavyobaki na harufu ya kuvutia hata katika kumbukumbu. Mtu anapoondoka manukato yanabaki kichwani mwake. Vivyo hivyo Ukristo wako ukavutie kwa mtu ambaye utakaa naye hata nusu saa tu, utakaa naye kwa siku kadhaa baada ya kuondoka kwako, ukawe manukato yanayopendeza. Amen.
Naam, asante sana. Ellen G. White kwenye kitabu chake kimoja ambacho kinasema The SDA Bible Commentary Volume 6 ametumia Kiingereza kizuri sana, nikaona ni vyema na mimi nikakitumia kidogo. Na usipoelewa basi utagoogle tu kutafsiri, maana nitanena kwa lugha hapa kidogo. Ellen White anasema he left impression upon their mind that his interest was identified with theirs. On how? Kwa sababu alifanya hivi, Paulo hakutaka kuwaonya bila upendo, na hivyo akasema the way it cost them pain, it cost him pain as well. Kadiri ambavyo alisoma ile barua wakasikia maumivu, na yeye alisikia maumivu vivyo hivyo ya kuwasaidia. Sio kwamba alisikia maumivu ya kuwakomoa walivyotoka nje ya mstari. Alisikia maumivu kwamba anatakiwa kuwasaidia. Kwa wasaidia wenzio wanapokosea, wasaidie. Sikia uchungu wanapopotea, kuwarejesha. Na tunapomaliza hapa, ningetamani kupata dakika moja moja ya kufungia sasa. Maduhu, unafungaje leo ili mtu aondoke na ujumbe leo?
Asante. Huduma inayoendeshwa na upendo. Tujifunze mambo haya tunapomaliza somo hili. Tambua maisha sio rahisi na hayajawahi kuwa rahisi. Vivyo hivyo kwa huduma, utakapofanya huduma utapata upinzani wa kutoka upande wa pili, lakini inabidi kuwa imara, inabidi uwe kama Paulo, uwe kama watu wengine mitume waliovumilia mateso yale walioyapata. Na utakuwaje imara ikiwa utajiimarisha na utajenga uthubutu katika mambo haya matatu ambayo nitakwambia. Jambo la kwanza la kujiimarisha kwalo, jiimarishe kiroho, jiimarishe kiroho kwa kuomba, kwa kufunga, kwa neno, jiimarishe kiroho. Lakini jambo la pili, jiimarishe kimwili. Paulo alipigwa viboko lakini aliendelea kuwa ngangari. Alikuwa na afya dhoofu dhoofu, huenda tu baridi lingemuua. Kwa hiyo kula vizuri, kanisa letu lina utaratibu mzuri wa kula, kula vizuri, pata pumziko wa kutosha, lakini kuwa na tumaini. Lakini eneo la tatu la kujiimarisha, jiimarishe kiakili. Hapa nazungumzia akili hisia, lakini pia akili ya utambuzi, intellectual. Jiimarishe katika hayo, kuwa na mtazamo mzuri, kuwa na utambulisho mkubwa, upendo wa Mungu ukaweze kutawala. Nikuache na fungu hili, Wakorintho wa pili sura ya 5 aya ya 14. Neno la Mungu linasema, kwa maana upendo wa Kristo watubidisha. Maana upendo wa Kristo watubidisha. Katika huduma yako upendo wa Kristo ndio unaotubidisha. Upendo unapotubidisha, tutaweza kuimarika miili yetu, tutaweza kustahimili katika akili na vikwazo ambavyo vinatukujia, lakini tutaweza kufungua mioyo yetu, itakuwa tayari kuwa na upendo kwa watu wengine. Bwana akatubariki na akatusaidie tutakapoweza kufanya upendo katika huduma. Amen.
Asante sana daktari, ulivyomaliza kwamba upendo wa Kristo watubidisha. Mchungaji, unawaambia nini wapenzi watazamaji?
Ninayo mambo matatu ya kukuacha nayo katika somo la leo. Jambo la kwanza ni kwamba ukiwa kama kiongozi unapaswa kuwa muadilifu katika njia zako. Ukiwa kama kiongozi, wewe ni mtu ambaye unapaswa kuwaonya wengine katika makosa yao. Sasa hakuna kazi ngumu kama kuwaonya wakosaji wenzako ambao mnafanya makosa sawa. Hivi wewe unayekunywa pombe, mlevi, unawaonyaje walevi wenzako? Nakupa muda kidogo tafakari. Sasa sizungumzia habari ya pombe, nazungumzia habari ya maisha ya dhambi, wakati wewe pia unapaswa kuwaonya wadhambi wenzako. Kwa hiyo unapaswa kuwa mwadilifu. Tunamuona Paulo ya kwamba Aliweza kusimama na kulirudisha kanisa katika njia kwa mchango mkubwa sana wa uadilifu wake, kwamba alishuhudiwa ya kwamba katika habari ya uadilifu anaishi kwa neema ya Kristo katika uadilifu. Tumeona katika habari ya utakatifu na weupe wa moyo. Kama kiongozi, kuwa muadilifu, ishi ukifuata kanuni za Mwenyezi Mungu ili uwasaidie wale wanaokosea, uwarejeshe kwenye njia. Pointi yangu ya pili ni kwamba Paulo kama kiongozi ambaye ni binadamu alikuwa anapitia nyakati za kuchoka, na waliopaswa kumtia moyo, na anashukuru ni kwamba wale watu ambao walikuwa wanaona umuhimu wa kufanya hivyo. Mara nyingi wewe unampigia simu mchungaji ukiwa na matatizo. Ni lini umempigia simu mchungaji kumtia moyo? Au unahisi yeye ni superhuman? Maana washiriki wa wanaamini mchungaji ni superhuman. Yaani yeye huwa hapitiagi changamoto. Lakini kiukweli they are the lowest people in the room. Kwa sababu kila mshiriki anawaona wao wanaweza kila kitu. Kwa hiyo ukiona simu matatizo ya watu, hakuna siku mtu anakupigia simu, mchungaji, pole, ongela na kazi, unapitia changamoto gani? Hivyo kama hauna hiyo tabia, anza kuwa nayo leo. Ukweli ni kwamba wanahitaji kushikwa mkono, kufarijiwa, na Paulo alipofanyiwa hivyo alifurahi. Mfanyie hivyo mchungaji wako, utakuja kunishukuru kwa sababu utaona atakavyolipokea jambo hilo. Badala ya kumpigia simu kueleza shida, mpigie simu kumtia moyo na kumuombea, utaona baraka zake. Lakini jambo la mwisho ni kwamba Paulo mwenyewe alipitia magumu, lakini bado alisimama kuifanya kazi. Hii kazi tunayoifanya hatuna namna, ni lazima tupitie magumu. Kwa nini? Kwa sababu mwovu Ibilisi hapendi kuona hii kazi ikisonga mbele. Kwa sababu hapendi, ameijaza hii njia na vikwazo. Kwa hiyo wewe unayepitia vikwazo baada ya kubatizwa, maana kuna watu wanaamini ya kwamba nikibatizwa mambo yote yanakuwa ngali ngali. Haiko hivyo. Ukikubali kumfuata Kristo, njia inajawa na vikwazo. Kuna watu ambao wanafanya kazi ya Mungu, ni wainjilisti maeneo fulani, wanapitia wakati mgumu, hawawezi kusaidika. Lakini sikiliza, hii kazi hata walioianzisha wamethibitisha ya kwamba imejawa na vikwazo. Lakini nikiishia hapo kuongea unaweza ukaogopa. Namalizia kwa maneno yafuatayo ya kwamba ushindi umehakikishwa katika Kristo. Na ule ushindi unaotokana na kupambana sana unakuwaga ni mzuri sana. Ni sawa na nitolee mfano ambao pengine sio wa kiroho sana, ya kwamba mechi ngumu ndiyo huwa inaleta radha ya kushangilia matokeo. Pale ambapo ushindi umepatikana kwa shida sana, hapo ndipo matokeo yanakuwa yana radha sana katika akili ya mshangiliaji. Sizungumzia habari ya michezo, nazungumzia habari ya ushindi katika Kristo. Pale ambapo tutashinda baada ya magumu kama Paulo, tutashangilia kwa uhakika. Ninatamani we miongoni mwa wale ambao watashangilia Bwana atakaporudi kuyatoa mavuno, tutakaposema ya kwamba kwa kweli tuliifanya kazi yetu na tazama mavuno tuliyoyavuna Kristo haya hapa, ambapo Kristo atatutwaa twende mbinguni. Natamani uwe katika kundi hilo, nami ninapiga vita niwe katika kundi hilo. Mungu akubariki unapofanya maamuzi hayo.
Naam, asante sana. Tulikuwa pamoja na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na uvumilivu huu uliokuwa nao unaonyesha tu kwamba na wewe siku moja utaenda mbinguni, maana wanaoenda mbinguni ni wale wenye mioyo ya uvumilivu. Na usisahau tu kwamba sisi tunaendelea kukuletea haya matangazo kutokea BW Media, na somo la leo lilikuwa somo la 9 na likionyesha huduma ambayo inaambatana na upendo. Utapofanya hii huduma, basi tanguliza upendo wa Yesu Kristo na Roho Mtakatifu akuongoze. Usisahau kulike, kusubscribe, lakini na kucomment. Na juu ya yote endelea kutufuatilia. Nyuma ya kamera leo alikuwepo ndugu yetu William. Mungu akubariki sana.
Tunapohitimisha tupate ombi.
Mwenyezi Mungu, asante kwa kuwa umetupa nafasi ya kuchambua somo hili. Kiukweli tuliochambua tumepata kubarikiwa, na tunaamini ya kwamba aliyetazama na kusikiliza amebarikiwa zaidi. Mwenyezi Mungu, tupatie nafasi nyingine tena kama hii kuketi na kuchambua somo linalofuata, lakini pia mpatie nafasi tena huyu mtazamaji aweze kurudi tena kusikiliza somo linalofuata la juma lijalo. Wabariki wale wote ambao wamefanya kazi kuhakikisha ya kwamba ili somo linafika hewani na kumfikia huyu mtu, na kila aliyetazama ukapate kumbariki, mbegu iliyopandwa ndani yake ikapate kukua. Lakini ombi langu lililo kuu ni kwamba tuende tukaifanye kazi kama Paulo alivyofanya, na mwisho uje utuchukue twende mbinguni, kwa sababu tumeteseka sana dunia hii ya dhambi, lakini tunaamini ya kwamba utakapokuja tutakwenda kuipata raha katika uzima wa milele. Tukutanishe tena katika wakati mwingine. Kwa jina la Yesu naomba, amina.
BW Media, stay informed.